Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Hii ni habari njema kwa wajanja wote wanaomiliki ndinga. Eneo la kujidai ni KD Car Accessories. Tunauza mapambo ya magari aina zote. Sawa sawa.
Mm.
Tunajua kila timu inafanya vizuri labda kwenye nyanja yake fulani.
Mm.
Kwenye hili unadhani vilabu vingine vinapaswa kuiga katika hili?
Mm.
Lakini pia kingine, vilabu vingine vinapaswa kuangalia zaidi kupata mashabiki au kupata vipato, kwa sababu tukiangalia mashabiki wa Yanga sasa hivi mtandaoni, komenti zao kwa wingi zenyewe zinasema kwamba sisi tumeingia sio wengi kama Simba, lakini mtu mmoja amelipa sawa na watu wawili ambao kwenye tamasha la Simba Sports Club.
Mm. Mm. Mm.
Unadhani vilabu viangalie mapato au kwenye matamasha kama haya yaangalie zaidi mashabiki wao?
Babu Ali, siku zote kupanga ni kuchagua namna gani ambavyo wewe unahitaji upate. Kwa upande wa Young Africans waliweza kuhitaji zaidi pesa, lakini kwa upande wa Simba Sports Club dhahiri shairi wameweza kuhitaji kuweza kuwapa burudani mashabiki wao. Moja ya haki ya mwanachama au ya mshabiki kuweza kuishuhudia timu yake kwenye fursa ambayo atakwenda kuipata. Lakini mimi niweze kutoa maoni yangu. Nimeshangaa Young Africans katika sherehe yao ya muhimu na sherehe yao kubwa ambayo inakuwa ya msimu, lakini imekwenda kuwanyima baadhi ya mashabiki kuweza kupata fursa kuweza kushuhudia timu yao uwanjani. Changamoto kubwa ambayo alikumbana nayo ni kuweza kuwekewa kiingilio kikubwa zaidi. Kiasi cha chini kilikuwa ni shilingi 10,000 kwenye upande wa mzunguko. Sasa imagine Babu Ali kwamba katika sherehe, yani wewe nyumbani kwenu na sherehe, alafu wewe ndo utoe mchango mkubwa zaidi kuliko hata majirani zako. Yani una sherehe lakini wewe unatoa mchango mkubwa zaidi, wakati inatakiwa wakati ukiwa na sherehe nyumbani wewe ndo inatakiwa ufurahie. Sasa watu wengine labda ndo waweze kuweza kukuchangia wewe mwenye sherehe. Kwa hiyo kitu kikubwa ambacho wamefanya Young Africans ni kuweza kupata pesa. Waliangalia pesa zaidi, lakini hawajaangalia namna gani ambavyo watakwenda kuwaheshimisha mashabiki wao, kuwaheshimisha wanachama wao, kuweza kuwapatia kiingilio ambacho kitakwenda kustahili na wakafurahi kwa pamoja. Haijalishi wana changamoto kiasi gani kwenye upande wa pesa. Ingekuwa mara nyingi zaidi tumeona katika mpaka mechi za kimataifa mzunguko shilingi 3,000, na tumeona mpaka kwenye fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika Dar es Salaam Young Africans hakuweka kiingilio kima cha chini shilingi 10,000. Iweje katika sikukuu ya klabu yenu ya kuja kuweka kiingilio kikubwa? Kwa hiyo dhahiri shairi Young Africans iliweza kuwanyima mashabiki wao, iliweza kuwanyima haki wanachama wao kuweza kushuhudia Yanga yao kwa kiasi ambacho watakwenda kukiweza au watakwenda kukipata kwa wakati ule. Kwa hiyo ni changamoto ambayo imekumba Young Africans kuhitaji kikubwa zaidi pasipo kuangalia ili ni tukio la aina gani. Mara nyingi sherehe ya Young Africans kama hii inakuwa kwa mwaka mara moja. Sasa imeleta mkanganyiko kidogo kwa baadhi ya mashabiki wakiwa wanazungumza hakupata fursa ya kuweza kuitazama Yanga yao kwa sababu ya kuweza kuweka kiingilio kikubwa. Kwa hiyo Young Africans wajitafakari kuelekea katika msimu ujao kuangalia namna gani ambavyo hii changamoto isiwe inakwenda kujirudia. Wajaribu kuweza kutafuta sehemu nyingine kuongeza mapato. Tunafahamu kabisa pesa za kiingilio zinakwenda kuongeza mapato ndani ya club, kuweza kuongeza nguvu katika uendeshaji, lakini tunafahamu hata Young Africans kuweza kuweka kiingilio cha shilingi 10,000 sio kwamba matatizo ya klabu ndio yatakwenda kuisha kabisa. Matatizo yataendelea kuwa pale pale, lakini japo kidogo inakwenda kupunguza, haiendi kumaliza matatizo. Kwa hiyo kwa upande mwingine waweze kujitafakari uongozi kuangalia namna gani ambavyo watakwenda kutengeneza fursa na mianya mbalimbali ya kuweza kuingiza pesa, lakini katika mechi kama hizi waweze kuweka kiingilio rafiki ambacho kila mwanachama anaweza kuhitaji kuweza kupata tiketi yake na akafanikiwa kuweza kuitazama kile kitu ambacho alikuwa anakitarajia.
Sawa, tukirudi hapo hapo kwenye kiingilio walau kwa uchache tukiongea, unadhani kwa klabu ya Simba inavyotumia hamasa kupitia kitengo cha habari kumtumia msemaji wao Ahmed Ally ambaye amekuwa kipenzi cha mashabiki, ingetokea wangeweka kiingilio shilingi 10,000 kwa hamasa wanaoifanya, kwa ubunifu ambao wako nao, wangekosa kupata mashabiki kujaa sold out kama vilivyo, au nao wasingejaza uwanja?
Yes, Babu Ali, kitu ambacho Mara nyingi sana sisi wa Tanzania ndo kasumba yetu jinsi ambavyo tuko nayo kwamba siku zote tunaishi kwa mazoea. Kitu ambacho watu wengi wamekizoea ni mzunguko ni shilingi 5,000. Mara nyingi hata kwenye michezo yetu ya ligi hapa ndicho kiasi ambacho tunakuwa tunalipa. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi zaidi mtu kuweza kuzoea. Lakini changamoto ambayo imekumba Young Africans, walizoea shilingi 5,000. Kwa hiyo ikaje shilingi 10,000, kuna baadhi ya wengine wakawa wanazungumza bora tukakitazame kupitia kibanda umiza tu, nanunua soda yangu na kunywa free huku na natazama matukio mbalimbali ambayo yanakwenda kujitokeza. Lakini so far kwa swali lako kwamba labda endapo ingetokea Simba Sports Club akaweka kiingilio shilingi 10,000, mimi niseme wazi kabisa sidhani kama ingekuwa sold out kama hivi sasa. Changamoto ya kifedha kwa kiasi kikubwa zaidi huwa ndio kinawaangusha mashabiki wengi wa soka ambao Watanzania tunapenda mpira, lakini kidogo kuweza kutumia gharama nyingi kwenye mpira waga tunaonaga kama changamoto tofauti na nchi za wenzetu. Kwa hiyo kwa maoni yangu sidhani kama Simba Sports Club wangeweza kujaza uwanja kama hivi sasa kabla ya siku tatu kwa kiasi cha shilingi 10,000, ingekuwa ni tofauti zaidi. Huenda wangeweza kuwazidi Young Africans kwenye idadi ya mashabiki, lakini huenda sio kwa kiwango hiki kabla ya siku tatu kuelekea kwenye siku ya tukio.
Wangetaka tu kuonyesha kwamba tumejaa kuliko nyie, lakini sio kwamba kwa hizi siku kufanya sold out.
Ya, sio kwamba kwa siku hizi, yani kabla ya siku tatu kuelekea kwenye eneo la tukio.
Okay.
Kwa hiyo kitu ambacho kidogo Simba Sports Club viongozi wamekaa chini, wamekaa kwa kutafakari na kuweza kuangalia impact ambayo itakwenda kutokea ni kuweza kushusha kiingilio ambacho kitamwezesha idadi kubwa ya mashabiki na wanachama wa Simba Sports Club kuweza kuitazama Simba yao. Kama ambavyo tunafahamu uwanja wa Benjamin Mkapa ni watu 60,000. Kama sasa tiketi zote zimekwisha kumalizika, wana uhakika tayari ni full house kuweza kuingia uwanjani kuweza kushuhudia matukio mbalimbali ambayo yanakwenda kujitokeza. Kwa hiyo bila shaka uongozi wa Simba Sports Club umeweza kutafakari zaidi na kuweza kuamua kile kitu ambacho wao wamepanga kuweza kukipokea.
Kwa rekodi hii kabla siku tatu kabla ya ile day yenyewe, Yanga akitaka kuivunja ina maana nao washushe kiingilio msimu ujao.
Inawezekana wakashusha kiingilio lakini bado asiweze kupata idadi ya siku tatu kabla ya mchezo. Inawezekana, lakini huenda isifike. Yani yote yanaweza akatokea. Wanaweza wakaperform wakapitiliza kabla ya siku tatu, lakini pia wanaweza wakafanya hamasa kubwa zaidi alafu asiweze kutimiza lengo ambalo wanahitaji.
Kwa hiyo Simba anatengeneza rekodi zake na anazivunja yeye mwenyewe.
Yes, bila shaka. Na Ashum Babuali kama Ahmed Ally alishazungumza kwamba anahitaji kuweza kuvunja rekodi ya msimu uliomalizika waliweza kujaza uwanja majira saa 7 za mchana, lakini Ashum sasa avuta picha siku tatu kabla ya mchezo tiketi zimemalizika. Unadhani hiyo Jumapili itakuwaje?
Jumapili patakuwa yani mpaka kufikia saa 4 asubuhi Benjamin Mkapa patoshi. Maana kuna mtu nadhani atakuwa amenunua tiketi lakini anafikiria tayari kwenda kwa kukata pakosa. Kwa hiyo iko hivyo.
Yeah, sio ndio impact kubwa ambayo wameipata Simba Sports Club katika hamasa zao kuelekea katika siku ya Simba Day.
Simba Day, yes.
Yes.
Sisi hatuna la ziada. Pointi ya msingi, maoni yako pia wewe ni muhimu, fanya kuyaachia hapo chini. Lakini usisahau kusubscribe ili uwe namba 1 kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV na mitandao ya kijamii kupitia jina moja la JR Mtita TV. Tunapewa udhamini mkubwa na JSM Real Estate. Hawa ni wauzaji wa viwanja vya makazi pamoja na biashara.
Kabisa.
Wanapatikana pale Kigamboni, maeneo ya Ungindoni, na miradi yao ipo Kigamboni, Mwasonga, siku ya mita moja kwa shilingi 20,000 za Kitanzania. Lakini pia mradi unapatikana pale Kigamboni, Cheka kwa shilingi 20,000 za Kitanzania siku ya mita moja. Lakini pia mradi ambao unapatikana kule maeneo ya
Vikindu Mkuranga.
Vikindu Mkuranga ni shilingi 5,000 za Kitanzania kwa siku ya mita moja. Sasa leo unaweza kuwapata kupitia mtandao wa kijamii pale kwenye Instagram kama @jsm_real_estate. Inakuwa ni vizuri kabisa. Miliki leo kiwanja, kwa sababu tunafahamu kila siku zinavyoenda ardhi inapanda thamani, na viwanja vyao tayari vimepimwa, vinapatikana katika maeneo ambayo yanafikika, barabara zinapatikana, huduma zote za kijamii, maji, lakini pia huduma za afya zinapatikana, masoko na shule pia zinapatikana katika maeneo hayo yote ambayo nimekufahamisha. Mimi sina la ziada kutoka hapa studio zetu za J&R Mtita TV.
JSM Real Estate inawatangazia mradi wa viwanja vya makazi na biashara kwa bei rahisi na malipo kwa awamu. Unaanza asilimia 50 kisha unamalizia 50 iliyobaki. Nyingine utalipa ndani ya miezi mitatu. Viwanja viko Kigamboni Geza Ulole, square mita 1 kwa shilingi 35,000. Mradi wa Kigamboni Mwasonga, square mita 1 kwa shilingi 10,000. Mradi wa Kigamboni Cheka, square mita 1 kwa shilingi 20,000 na mradi wa Vikindu Mkuranga, square mita 1 kwa shilingi 5,000 tu. Miundombinu ya miradi yetu ina barabara nzuri zinazopitika nyakati zote, umeme na maji vyote vipo. Nyote mnakaribishwa. Mjanja ni mmiliki kiwanja. Wahi leo, fika ofisini kwetu Kigamboni Ungindoni na Vikindu Center. Tupigie simu namba 0652798475 au 0759429593. Jipatie kiwanja leo na JSM Real Estate.